Tulizoleta Wajerumani wakaanzisha vita vya Majimaji, na hii itatuvurugia, lakini tukimchagua Nyerere, Mkristo Mkatoliki, ndiyo kiongozi wa chama chetu, na yeye ndiye atakaongoza harakati za kudai uhuru, na sisi tutamuunga mkono. Fitna hii Waingereza itakuwa tushawapiga sisi. Sasa nataka kidogo nisimame hapa nikuulizeni swali. Nani kaanzisha chama cha TANU tunavyosomeshwa kwenye historia zetu? Hii imekushangazeni. Nani alikuwa anajua habari hii kabla? Kuna mtu alikuwa anajua hii kabla? Hamkuwa mnajua. Siku moja nipo kwenye gari na Rais, nilia simu, gari pembeni, pigia simu. Rais ananiambia, "Mohamed, uko wapi?" Nikamwambia niko barabarani. Akasema, "Hebu nunua gazeti la Raia Mwema, mimi nimefanyiwa mahojiano, nataka uyasome." Na mimi na kawaida kununua gazeti hata kama singeniambia. Yale mahojiano yalikuwa kuhusu yeye mwenyewe na mustakabali wake katika siasa za Tanganyika, za Tanzania na Dar es Salaam, kwa sababu aligombea Ubungo Kawe akashindwa na Adam Jee. Sasa yule mwandishi anamwambia Kleist, wewe kwenu hapa Dar es Salaam, wewe ndugu zako anashindwa kukupa nani, kukupa ubunge, anashinda Adam Jee vipi Kleist? Na babako watu wote wanamjua hapa, familia ni kubwa. Akasema siasa zimebadilika sana, siasa sasa hivi ni ngumu kidogo, kwa sababu kuna matatizo, kuna matumizi mengi sana ya pesa. Sasa swali la mwisho akamwambia, sasa kama hali ndio hii, je, unafikiri kutoka CCM? Jibu la Kleist kusema, mimi siwezi kutoka CCM kwa sababu CCM imetokana na TANU na chama cha TANU alianzisha babangu. Akasema jamani, na wiki hiyo hiyo ndio nimemsikia Hamza Juma anamtaja baba Hamza, anaeleza habari hizo ambazo zimekuelezeni. Akasema watu kidogo naona wanapata confidence kuwa wanatambua historia zao, kuwa leo Waislamu wanajinasibisha na siasa yao. Zamani ilikuwa ukisema Waislamu kuwa mchango wao mkubwa utaambiwa unachanganya dini na siasa. Leo imekuwa ili jambo taratibu linaondoka. Sasa hii ndiyo hali ambayo tunayo kwa historia yetu imekuwa ilibadilishwa ikawa wale ambao walikuwa na Mwalimu hawatajwi, anatajwa Mwalimu peke yake, na haiwezekani kuwa mtu apigania uhuru peke yake. Lakini Mwenyezi Mungu ana mambo ya kushangaza sana. Wiki hii wamekuja watafiti wa kumbukizi ya nyumba ya Mwalimu Nyerere iko Magomeni. Sijui kama mmepata kufika Magomeni pale kwenye maonyesho ya Mwalimu Nyerere, nyumba yake ambayo alipata kuishi. Siku ya kwanza nilipofika pale mimi ni kama miaka 4, 5 hivi, 6 iliyopita, nikatizama ile nyumba, nikaanza kuwauliza wale, nikamwambia hii nyumba ilikuwa Mwalimu. Nikamwambia hapana, Mwalimu hii ni nyumba yake ya pili, nyumba yake ilikuwa kwa mbele. Nyumba akasema tunajua. Nikamwambia mbona sioni hata picha? Akasema bwana, Hata sijui kwa nini, hata ile picha ya nyumba aliyokaa hapa sijui. Nikamwambia yule bwana, nikamwambia, unajua Mwalimu alipokuja Dar es Salaam alikaa wapi? Akasema hapana. Mwalimu Nyerere alipofika Dar es Salaam alipelekwa kwa Abdu Sykes na mtu mmoja anaitwa Joseph Kasella Bantu, na mwalimu mwenyewe alijieleza akasema aliuliza nani anashughulika na TANU hapa. Sasa nataka nirudi nyuma kidogo. Juma katika siku hizi hizi kaniandikia, yapenda sana kuandika, akasema, Mohamed, kwa nini unasema kuwa mara ya kwanza Nyerere kukutana na Abdu Sykes ilikuwa mwaka 52, wakati wewe unajua Nyerere na baba na Hamza walikuwa na share, Abdu na baba Bwana Hamza wakishare rafiki mmoja, na sijaweka vizuri. Wa Abdu na Hamza walikuwa marafiki na wakiandikiana katika mambo ya siasa, nini tufanye sisi tuikomboe nchi yetu. Na Hamza, mimi nimeziona baadhi ya barua ambazo anaandikiana na Hamza Mwapachu, akaniambia, wewe unaamini kuwa Mwalimu Nyerere kamjua Abdu mwaka 52, kuwa kabla pale hakupata kumsikia? Nikasema mimi wakati nafanya utafiti hivi ndio nilivyoambiwa. Nimeambiwa na Mama Daisy mkewe kuwa Mwalimu alikuja kwao mwaka wa 52 alipokuwa mwalimu Pugu, ndio akaja kukutana na Bwana Abdu. Asema lakini inawezekana vipi? Kwa sababu Nyerere ametoka Musoma 49 na kwenda Edinburgh, alikuja Dar es Salaam. Haiwezekani kama akumsikia Abdu ama hakumtembelea. Nikasema sasa hiyo unasema wewe, lakini kaleta kama tunataka sasa kusahihisha kwa Juma, ndio hapo tutaingia katika matatizo mengine. Kwa Mwalimu kasema yeye kakutana na Abdu 52, kuwa hakupata kumjua, lakini wewe unaingiza kwenye kichwa changu unasema kuwa lazima atakuwa anamjua Bwana Abdu Sykes, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi hata hapa mwaka wa 50. Lakini kaka, sisi nikamwambia kuwa kuna timu ya Profesa Issa Shivji pamoja na Profesa Saida Othman pamoja na Dr. Kamata wanaandika upya historia ya TANU pamoja na maisha ya Mwalimu Nyerere. Labda wao watakuja na kitu ambacho sisi hatukijui, kwa sababu haiwezekani hawa wakafanya utafiti bila ya kuzungumza na Mama Maria. Na Mama Maria bila shaka anajua mengi. Tusubiri tuone. Sasa katika mazungumzo na hawa watafiti wakaniambia kuwa wanataka kujua siku za mwanzo za Mwalimu Nyerere. Mimi nikamwambia mimi siwezi kuzijua siku za mwanzo za Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam kumshinda Mama Maria. Nyinyi mngekwenda kwa Mama Maria mkamuuliza ilikuwaje. Ah, tuambie unayajua wewe. Nikamwambia najua mimi ni yale ambayo nimeyapata kwenye nyaraka za wenyewe Bwana Sykes, na kumsikia Bwana Basi akizungumza, na kumsikia Clark akizungumza, na kumsikia Mama Daisy akizungumza. Hizi ndio habari ninazozijua mimi, lakini kama utaongeza kauli ya Mama Maria itakuwa tumekaa pazuri kabisa.